Moja ya changamoto kubwa inayowakabili watu wengi ni namna ya kuimarisha mahusiano yao. Ingawa hakuna kanuni maalum, yapo baadhi ya mambo rahisi kabisa ambayo unaweza kuyafanya na yakaimarisha penzi lako. Unatakiwa kuweka desturi ya kumwambia mpenzi wako mambo haya na utashangaa jinsi mtakavyotengeneza couple amazing hadi kila mtu ataitamani. Nisikilize kwa makini sana. Neno la kwanza, nakupenda. Nakupenda ni neno rahisi na limezoeleka sana miongoni mwetu. Hakikisha unamwambia mpenzi wako neno hili mara nyingi uwezavyo. Wengi hulipuuza neno hili wanapoingia kwenye mahusiano na kudhani kuwa hutumika mwanzoni tu pale wanapotongozana. Jaribu kulisema neno hili pindi mpenzi wako anapokufurahisha au anapofanya kitu kinachowakumbusha kwa nini mko pamoja. Usilitumie bila sababu ya msingi. Hapo utamkera mwenzio. Hakikisha unamwambia kwa kumaanisha na kwa sababu inayoeleweka. Nilikuwa na kuwaza. Ni muhimu kumjulisha mpenzi wako ni kwa kiasi gani yupo akilini mwako na unamuwaza kiasi gani. Hii itamfanya ajihisi kwamba yeye ni miongoni mwa watu muhimu kwako. Kama yupo kazini au mpo mbali, mwambie maneno hayo, nilikuwa na kuwaza. Hii itaamsha hisia za ubongo wake na kuwa na shauku ya kutaka kukuona na kuwa na wewe muda wote. Na kuunga mkono. Maneno haya hutia moyo na kuzidi kumpa moyo mpenzi wako kuwa mpo pamoja. Mpe moyo mpenzi wako kwa kumjulisha kuwa unaunga mkono maamuzi yake. Pia unaweza kumsaidia zaidi ili aweze kutimiza malengo yake. Kama tujuavyo, maisha yana changamoto nyingi. Hivyo unapopata mtu wa kukusapoti, unaweza kupata nguvu ya kuweza kuzishinda. Msiwe wapenzi tu wa bora liende. Kuweni timu moja iliyo imara. Kumkumbusha mpenzi wako kuwa upo nyuma yake kutaimarisha uhusiano wenu na kuwafanya wenye furaha zaidi muda wote. Hili ni swali muhimu sana ambalo wengi hulipuuza na matokeo yake wanajuta mpaka sasa. Swali hili litakujulisha juu ya mambo yote aliyokutana nayo mpenzi wako. Hivyo utajua yupo katika mudi gani siku hiyo. Muulize masuala ambayo amekutana nayo katika shughuli za siku nzima. Muulize kuhusu bosi wake anayemsumbua, mfanyakazi mwenzie anayemkera, au kazi kubwa waliokuwa wakiifanya. Hii itawafanya mjihisi kuwa mlikuwa pamoja siku nzima. Umependeza ni neno muhimu sana la kumwambia mpenzi wako. Kama mpo kwenye mahusiano ya muda mrefu, basi ni dhahiri kuwa hiki kipengele mnakisahau sana. Mkumbushe mpenzi wako kuwa anakuvutia mara kwa mara. Kumwambia kuwa nguo hiyo imekupendeza sana itamfanya ajisikie vizuri na kumkumbusha kwa nini ulimchagua yeye. Hakuna binadamu ambaye hakosei. Unapogundua kwamba umekosea, ubishi hauna maana. Ni vyema kujishusha na kumwambia samahani. Wengi wamepoteza wachumba, ndoa na marafiki kwa kushindwa kutamka neno hili. Anza sasa kusema samahani unapokosea na utaona jinsi utakavyoimarisha penzi lako. Ni muhimu kumshukuru mpenzi wako kwa jambo lolote zuri analokufanyia. Hii itaongeza hamasa ya kumfanya azidi kukufanyia mazuri zaidi ili azidi kukufurahisha. Pia itamfanya atambue kuwa jitihada zake zote haziendi bure kwako. Unazitambua na unazithamini. Hakuna kama wewe. Mfanye mpenzi wako ajue kuwa yeye ni bora na hakuna kama yeye. Mpenzi wako anatakiwa kuwa rafiki yako. Kama hutaki kutembea naye, basi jua hamkupaswa kuwa pamoja. Asante kwa kunisikiliza. Kwa leo nimemaliza.
Kilichobaki ni utekelezaji wako. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, nakusihi usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wengine waweze kujifunza. Pia kama una maoni, nyongeza, ushauri, unaweza kutuandikia hapo chini kwenye comment. Asante.